Jamani, dadangu wa kuzaliwa naye baba mmoja mama mmoja alikuwa ameshanitoa kafara. Yaani nashukuru Mungu, yani nilimsikiaga siku moja tu akiwa anaongea jinsi ya kwenda kuniua, nikanusurika yani hivi. Nilirudi nyumbani. Yaani mimi nafanya kazi dukani kwa dadangu, huwa namsaidiaga dukani dukani na huwa hanilipi actually, hanilipagi ila ananipa hela kidogo kidogo. Na I think sababu ya yeye kutokunilipa ni kwa sababu mimi sio chizi actually, mimi sio chizi ila kuna wakati nakuaga kama akili haziko sawa yani. Yaani kuna wakati nakuja nazinduka nakuta nimefungwa, watu wananishangaa, unakuta labda nimepelekwa hospitali au niko nyumbani naambiwa ulikuwa hivi, ulikuwa kama umechanganyikiwa zaidi ya wiki au zaidi ya wiki 2. Jamani sio mimi. Basi mimi sijawahi kujua kinachoendelea. Kwa hiyo dadangu mimi ananiambia tu yani unajua siwezi kukulipa kwa sababu akili zako ni kama haziko sawa, kwa hiyo siwezi kukupa chochote, yani inabidi yani hapa hivi tu nakusaidia. Babangu na mama, baba yetu na mama yetu walishafariki muda mrefu. Kwenye familia yetu ambaye ni tajiri kidogo ni dada yangu. Kwa hiyo yani yeye ndo mimi naishi naye, wengine maisha yao tu yapo ya kawaida. Alafu dada yangu kwenye utajiri wake yani ilitokeaga tu ghafla akapata utajiri. Na baada ya dadangu kupata huo utajiri amefungua maduka na biashara, anaenda nje, anaenda sehemu tofauti tofauti, ndio nikapataga haya matatizo ya kwenda kunichoose kidogo. Unaelewa vizuri. Nikasikia dada akiwa anaongea na simu, akawa ananitaja jina langu kwa sababu nilikuwa nimepita kwenda kuanua nguo, alafu ilipo kamba ni sehemu ambayo ipo dirisha lake. Kwa hiyo kuna nguo nilianika asubuhi, kwa hiyo nikawa nimerudi nimeenda kuanua zile nguo. Nikamsikia dada akiwa anaongea. Akawa anamwambia huyo mtu, au unajua nitamleta, unajua tangu tumtumie yani ni muda mrefu, yani naona nyota yake sasa hivi imeanza kufifia, kwa hiyo mambo yanakuwa haendi sawa. Sasa sijui nimlete tumalizie kazi moja kwa moja. Sijui huyo mtu alichomwambia kwenye simu, lakini dada nikamsikia akiwa anasema, akawa anamwambia hapana, hawezi kumuulizia. Yaani unafikiri nani ambaye anamjali bwana? Wadogo zangu wenyewe hawezi kuongea chochote. Mimi ndo nawasaidia, mimi ndo nawapa maisha, wote wananitetemekea. Kwa hiyo hata huyu mmoja akifa sina shida yoyote. Kwanza yani ana faida gani? Yaani faida tuseme tu faida kwa sababu nimemtumia nyota yake, nimemtumia, nimemgeuza hivyo kama unavyojua, nimepata hizi mali. Lakini cha ziada sina cha ziada. Kwa hata nikija tukimmalizia moja kwa moja sina shida yoyote. Unaelewa vizuri? Sina shida yoyote. Kwa hiyo yani kama vipi nipangie tu tarehe nitakuja. Alafu kuhusu pesa yako na zawadi zako mimi nitamtuma mtu atakuletea, usijali mzee. Hivyo yani alipokuwa anaongea alikuwa anaongea kama anaongea na mtu mzima, yani mbaba mtu mzima, kwa sababu alikuwa anampa heshima ya kiutu uzima. Nikawa najiuliza, mimi mbona kama huyu mtu anaongea na mganga? Yani kwa maelezo jinsi ambavyo alikuwa anaongea, alikuwa anaongea na mganga. Sio, unanielewa vizuri? Nikasema no. Nikaingia ndani, nikaenda. Sasa dadangu mimi huwa na tabia. Kuna kwa sababu unajua nilivyorudi nyumbani ile siku baada ya kusikia ile maelezo nikaanza kufikiria. Inawezekana kweli dadangu mimi ananitumia kwa sababu gani? Inatokea kipindi tu narudi nyumbani dadangu ameniambia nimekuandalia chakula chako, anakuwa amenichinjia, anakuwa amechinja kuku kabisa. Ananiambia nimekuchinjia kuku mdogo wangu, unajua unafanya kazi nzuri, kula huyo hapa, anakuwa amenipikia kabisa supu. Sasa cha ajabu ni kwamba akishanipa hiyo supu, hataki watoto wake wale, yeye mwenyewe hali, yani familia nzima inakula chakula cha tofauti. Yani ni mimi tu ambaye natakiwa kula. Na ameniwekea kabisa friji chumbani kwangu na microwave. Kwa hiyo ananiambia kabisa kwamba supu nimekupikia hii hapa, unatakiwa ule, kama ikibaki nenda kaweke chumbani kwako, ukitaka kupasha unapasha kwenye microwave. Hivyo kwa yani hiyo supu ambayo huwa ananiandaliaga inakuwaga ni yangu peke yangu. Yaani ndani ya hii miaka yote minne ambayo nimekaa hapo kwa dada, hiyo supu nakulaga mimi peke yangu. Na ni muda na muda, yani inatokeaga time to time, time to time. Alafu baada ya hapo ndo nikaja kurealize kwamba akishanipaga hiyo supu ndio baada ya muda yani nakuja naenda off kabisa, alafu nikija kuzinduka naambiwa ulikuwa umechizika, sijui ulikuwa nini hivyo. Yaani hivi vitu nimeanza kuvifikiria sana baadaye. Nikaja nikafikiria kitu kingine. Nikafikiria kwa nini yani mimi nilikuwa na kazi zangu, nilikuwa nina mambo yangu kabisa, nafanya kazi zangu na nimepanga chumba changu cha 200,000, alafu sio chumba cha kawaida, chumba cha 200,000, na maisha yangu na mwanaume wangu hivyo. Lakini baada ya dada tu, yani alipopata tu mali sha vitu vyangu vyote vikaharibika, yani nikafukuzwa kazi, bwana akaniacha, yani ni mpaka nikarudisha vitu nyumbani. Sijui unanielewa vizuri, nikarudisha vitu nyumbani kwa sababu sisi tuliachaga kanyumba tu, sio kakubwa, ni kanyumba tu ka kawaida kaurithi, ambako kuna chumba pale ambapo unaweza ukaenda ukaacha vitu. Nikarudisha mpaka vitu nyumbani. Dadangu akaniambia, oh, hakuna shida yoyote, wewe njoo tu ukae na mimi. Na tangu nianze kukaa naye my dear, sijawahi hata kushika pesa mkononi ya kwangu kusema kwamba hii nimepata labda milioni 1 na nilikuwaga napata. Hakuna mwanaume mimi anayenitaka yoyote, hata ile mambo hakuna. Yani hata watu mtaani, yani huwa natembeaga tu kama jini, kwa sababu yani hakuna yoyote yule ambaye ananiona, hakuna yoyote anayenisalimia, hakuna yoyote anayejihusisha na mimi, ila dadangu anatakaga kila siku, yani kila siku lazima niende dukani. Yani hata nikichelewa kuamka labda hiyo siku, atapiga simu anapaniki kabisa. Wewe mbona hujaenda kazini? Mbona sijafanya nini? Sio kama mimi ni mfanyakazi au kwamba namfanyia kazi au labda hakuna wafanyakazi, hapana. Kuna wafanyakazi zaidi ya watano kwenye maduka yake yote. Lakini anatakaga kila siku lazima nitie mguu kwenye maduka yake. Yani hata hiyo siku ambayo haijafunguliwa duka, lazima huwa ananiambiaga nenda tu pale kafungue, hata kunguta kunguta vumbi hivyo, lakini kila siku lazima nitie mguu wangu dukani. Kwa hiyo yani baada ya kuongea mambo nikawa nimejua kabisa yani kwamba huyu hata kama uchawi haupo, lakini jamani kwa mtu unaongea vitu kama hivyo alafu ukichanganya na hivyo vitu lazima kutakuwa kuna jambo ambalo linaendelea. Basi ikabidi niwapigie ndugu zangu wengine kwa sababu wanaishi maisha yao ya kawaida, japokuwa dada anawasaidia lakini sio kuwasaidia kivile, yani kuna distance hapo. Unajua ni mtu kishakuwa tajiri, dadangu mimi ni mtu mwenye dharau na anakuonyesha kabisa kwamba anakudharau kwa sababu huna pesa. Nikawapigia simu, moja pigia simu, sikuwaelezea, nikamwambia nataka tuonane. Kwa huwa tuna mara nyingi sana huwa tunakutanaga kwa dada yetu mwingine hapo. Nikaenda nikawaelezea nilichokisikia, nikawapa kabisa na coincidence ile kwamba ilipotokea hivi na hivi, ikatokea hivi na hivi, na kuhusu vyakula ambavyo huwa napewaga. Wakaniambia inawezekana kwa sababu yani haiwezekani tu ghafla dada yako hivyo. Akaniambia sawa basi tufanye nini?
Kwanza rudi nyumbani, usiondoke ghafla, kwa sababu huwezi jua, kwa sababu kashaongea na huyo mganga wake kama anataka kukuua. Usije kufanya kitu cha kijinga, lakini usirudi nyumbani. I mean, usile chakula chake ambacho anakupikia. Yaani akishakupikia hicho chakula usile, au ukipata chance yoyote wape watoto wake kile chakula, alafu tuone kitakachotokea, kwa sababu hakukatazi bila sababu ya msingi, anakukataza kwa sababu ana sababu yake ya msingi. Nikasema okay, ngoja tuone itakavyokuwa. Nikarudi nyumbani. Nimerudi nyumbani nikaendelea hivyo, nikawa nawapa feedback, nikawa naendelea kumwangalia dada. Ikafika kipindi kama kawaida, akaniletea supu mwenyewe, kapika zake supu vizuri. Nikarudi nyumbani, akaniambia jamani, Neema, nimekuandalia chakula hichi hapa, mdogo wangu njoo ukae ule. Nikaenda nikachukua kile chakula, nikamwambia sawa, naenda kula chumbani. Akaniambia mwanangu, mdogo wangu hakikisha unakula chakula. Nikamwambia dada, haina shida, mimi chakula nitabonya. Basi nikaingia chumbani, kile chakula ile supu nikawa nimeiweka, lakini nikaja nikachukua wali mkavu, nikamwambia unajua nataka kula na wali, kwa hiyo ngoja nichukue wali. Nikachukua wali mkavu, huwezi amini, nilikula wali mkavu na soda, kwa sababu nilikuwa sitaki kula kile chakula. Kesho yake asubuhi nikaamka, nikawa nimeenda kazini kama kawaida, maana lazima lazima niamshe asubuhi, yani niende kazini. Nikawa nimeenda kazini. Nilienda kazini, ilipofika mida ya jioni, dadangu mimi anarudi usiku. Ilipofika mida ya jioni nikarudi, kwa sababu ndio mida ya watoto wake kwenda shule. Mungu tu anisamehe. Nimerudi nyumbani nikakuta watoto wamerudi kama kawaida. Dada yao yupo huko nje anafanya shughuli zake, nikaenda nikawaandaa vizuri, nikamaliza, nikachukua ile supu. Nikawapa, wanapenda nyama, nani mtoto gani asiyopenda nyama, wakala. Walipokula, my dear, walipokula watoto wakaanza tu yani mtoto anaanza yani kama anaweweseka. Unajua mtu ambaye anaanza kuwa kama anataka kupandisha kifafa, anataka kupandisha sijui pressure, anataka kuchizika, yani hali ambayo ilikuwa inanikuta mimi ndio ikaanza kuwatokea wale watoto. Watoto wakaanza kupiga kelele, yani hawaelewi, wanajibamiza, wanataka kutoka nje. Ndio msichana akaanza kuona shida ni nini, akampigia mama yao simu ambaye ni dadangu. Dadangu akaja haraka haraka akaanza kuuliza kuna nini kinaendelea. Cha kwanza alichokuja, alikuja kuniuliza, Neema, umewapa nini watoto? Umewapa ile supu? Nikamwambia ndio dada, wamerudi, nimeona dada yuko busy hajawaandalia chakula, kwa hiyo nikaamua niwape supu. My friend aliniwasha kofi ambalo sijawahi kuona, nilisikia kama nyuki wanatembea masikioni. Akanipiga akaniambia, umeniulia watoto wangu, umeniharibia watoto wangu. Namuuliza dada, nimekuharibia watoto wako kwa sababu gani? Mbona supu tu ya kawaida, mbona mimi nakula unaniambia nimekuharibia watoto wako kwa nini? Ananiambia Neema, umeulia watoto wangu, mbona unakuwa na tabia mbaya hivyo? Mbona una roho mbaya? Kwa mimi sikujua, nilikuwa najua una roho chafu, lakini sikujua kama una roho ya hivyo. Unataka kuniulia wanangu? Nikamwambia dada, mimi sijataka kukuulia wanao, lakini niliwapa tu, kwani kuna shida yoyote? Sasa akashindwa kuniambia kwamba hiyo supu alikuwa ananiwekeaga uchawi, akashindwa kuniambia, lakini watoto wake ndio hivyo. My dear, usiku nikawa nimetoka nje kwa sababu nilijua hilo swala hataishia nalo. Akawa anaongea na baba, akawa anapiga simu kwa baba yao, anapiga simu kila mahali, kuwapeleka hospitali hawezi kwa sababu anajua alichokifanya. Usiku nikawa nimetoka kidogo kidogo, nikaenda nikasimama dirishani kwake. My dear, nikasikia anaongea na ubati, akaweka loudspeaker, maana unajua akachanganyikiwa, amechanganyikiwa, anamuelezea mganga, oh, mimi hicho hiyo supu Neema kawapa watoto wangu, sasa hivi watoto wangu wamechizika. Mganga akamwambia, mimi nilikupa masharti kwamba hiyo supu haitakiwi kuliwa na mtu mwingine, na nilikwambia kabisa mtu mwingine akinywa hiyo supu ni kipi kitakachomkuta, my dear. Kwa hiyo hicho ndio kimemkuta na kimewakuta watoto, na mimi sijui cha kufanya, siwezi kukusaidia kwa sababu masharti umeananilia mwenyewe, na huo ni uganga, ni uchawi ambao haurudi, kwa sababu huo uchawi ni uchawi ambao haukuwa na tiba, na unajua mwenyewe tulivyofanya, tukaenda kufanya baharini, tukafanya mtoni, vitu hata vya kuagulia tulivitupa huko, ili huyo Neema maisha yake yote yawe hivyo na achizike na aende hivyo, akienda akifa. Kwa hiyo hakuna msaada wowote. My dear, dada alichanganyikiwa, amekuja kugonga mlango sasa, akutani sipo, akawa ametoka nje, akawa amechanganyikiwa, akaniambia mimi, yani umeniulia watoto wangu, umenifanya watoto wangu wamekuwa chizi. Nikamuuliza kwa sababu gani, ilibidi aniambie. Akaniambia eti oh, unajua ukoo wetu hakuna tajiri, tumeteseka, wazazi wetu wamekufa, unajua kama ndugu zetu walivyo, wewe upo, hakuna chochote, hakuna maisha. Kwa hiyo ilibidi mtu yeyote kwenye familia yetu awe tajiri, na nikachagua iwe mimi. Tuko wengi, yani hata kwani wewe una roho mbaya kiasi hicho kwamba ukutaka kujitolea hata ndugu, hata ukoo wetu utokee tajiri hata mmoja? Nikamwambia dada, kwa hiyo ukaenda kuniroga, ukaenda kunitoa kafara kwa ajili ya maisha yako, alafu mbali ya kunitoa kafara hata 100 hunilipi, hunisaidii chochote. Yani hapa sasa hivi nikisema kwamba hata kwenye benki hata kama nina shilingi 10,000 sina. Akaniambia wewe alikuwa masharti ya mganga, katika hizo pesa ambazo mimi nazipata ulikuwa hautaki kushika hata shilingi 100. Kwa sababu haya yalikuwa ni masharti, lakini mdogo wangu nilikuwa natamani kukupa. Nikamwambia hapana, unipendi. Ananiambia mimi nakupenda, ilikuwa tu nilivyokuwa mdogo wangu unipendi. Nikamwambia kwa staili hiyo sikupendi my dear, naomba tu uniache. My friend, dada mwenyewe ilibidi ameenda kanisani, kaenda kutafuta makanisa, akauliza marafiki na marafiki zake kwamba mnasali makanisa gani, akapata kanisa la huyo mchungaji. Tukaenda, akanipeleka, akaniambia mdogo wangu, naomba mimi nimeongea na yule mganga, mganga kani block kwa sababu nimemwambia kabisa yani nitakushtaki kwa sababu umefanya watoto wangu wamekuwa chizi, kwa hiyo kani block. Nikipiga na namba yake kwa mtandao mwingine hapatikani, na nimetuma watu wanaompelekea vitu waende wakamwangalia, my friend hayupo kwenye kilinge, anaogopa kupelekwa polisi. My dear, tulizunguka makanisa na makanisa mpaka tukafika kwenye kanisa moja ambayo mchungaji yani alipomuona tu akamwambia dada, una roho mbaya sana. Dada, una roho mbaya sana kwa sababu unajua kilichokuleta sio huyo mdogo wako, kilichokuleta ni kwa sababu watoto wako wamekuwa hivi. Lakini huyu binti ulikuwa unamwangalia anateseka hivi miaka yote na hujawahi kumuonea huruma, ile umekuja kwa ajili ya watoto wako. Akamwambia kwa sababu ya huruma siwezi kuacha wa malaika wateseke, lakini wewe una roho mbaya sana. Akamfukuza, akamwambia toka tu nje. Akatoka nje. My friend, ilikuwa ni dozi ya maombi zaidi ya mwezi. Tuliomba na kuomba na kuomba na kuomba. Sijui unanielewa vizuri. Mchungaji akatuambia yani kupona hamtopona haraka haraka, lakini baada ya muda, kwa sababu watoto wake ilifika sasa mpaka wanafungwa kamba, hakuna shule, hakuna chochote, wanajisaidia hapo hapo, wanafanya mambo ya ajabu. Yani ni kwamba walichizika kabisa chizi wa milele. Tena bora hata mimi ambaye ilikuwa inatokeaga mara moja moja, lakini ile ilikuwa ni moja kwa moja. Tukaombewa mpaka ni ikawa imefika ni kidogo kidogo, akawa anarudi kwenye hali yao ya kawaida hivyo. Lakini mimi nikamuomba jamani, nikaomba mchungaji, naomba kama inawezekana nikae hapa kanisani kwako mpaka mambo yatakapokuwa sawa ndio nitaondoka, kwa sababu siwezi kurudi kwa dada kutokana na mambo ambayo amenifanyia. Nina kinyongo na dadangu.
Basi nikakaa hapo kanisani watoto wake wakawa wamepona, yani wamekuwa vizuri vizuri, akaachaga kuja kanisani kabisa, akabadilisha namba ya simu, akawa ameondoka, yani nikawa sijamsikia kwa muda. Pale kanisani nikawa nafanya tu vizuri, nafagia nafanya nini, mchungaji akawa, kwa sababu mchungaji anajua story yangu, akasema, akawaambia waumini wake, huyu binti kuna moja mbili tatu, akawaambia tu ile vile vitu vya juu juu ambapo hata havitonidhalilisha. Huwezi amini, wakanichangia. Sasa hivi nina chumba changu, nina kazi nafanya. Mtu hapo hapo kanisani akasema mimi nina ofisi yangu, niko tayari kumwajiri binti, ndio ninapofanya kazi sasa hivi, naanza hata kuziona hela, mpaka hata salamu, mpaka hata kutongozwa sasa hivi natongozwa mpaka nashangaa maskini. Ni mimi huyu. Dadangu sijui alipo, watoto wake sijui walipo, akaunti zake za Instagram sijui wapi zote alifuta, sijui alipo. Nikisema nimemsamehe nitakuwa nimedanganya, lakini nina imani ipo siku moja nitakuja kumsamehe, lakini sidhani kama nitaweza kusahau. Na ni dadangu ambaye tumezaliwa wote, baba mmoja, mama mmoja. Jamani, binti alikuwa ananiambia, binti amenihadithia story my dear, nililia. Akanihadithia story akaniambia, Dalizi, watu wananiambia nikiwahadithia watu kuhusu hii story wananiambia nisamehe, au kwa sababu nimepona, kwa sababu sijafa, kuwa na visasi, yule pale ni ndugu yako, sijui kitu gani kitu gani. My friend, block. Unanielewa binti? Block. Yaani usamehe mtu kama huyo ambaye alikuwa tayari yuko tayari kukuua, actually alikuwa tayari kukuua, alafu tu samehe. Bora tu mshukuru Mungu. Kwa hiyo Mungu aliamua kusema kwamba nataka nikujulishe kwamba hichi ndio dadako anachokufanya kabla hujafa. Unamwona hiyo ajabu? Unataka kuwasamehe. My dear, block. Au unataka uweze tena ukaanze kusalimiana naye vizuri apate mganga mwingine mkubwa kuliko huyo aende tena akakufanyia aliyokufanyia. Hey, binadamu, ndugu, po.